Natumaini wote ni wazima. Tafadhali kabla ya kutazama video, chini kabisa utaona neno limeandikwa subscribe, utalibonyeza. Maana yake ni kwamba utakuwa kabisa wa kwanza kupata habari zote ambazo tutakuwa tunaziachia ndani ya Motomoto Live TV. Tafadhali usisahau, usisahau, usisahau. Bado tunaendelea kuongelea story kuhusiana na msanii wetu wa Bongo ambaye anaitwa Mwanamama Wema Sepetu. Wema Sepetu bado ameonekana kwamba kuna issue fulani kwa anazifanya chini chini, pengine hata katika mtandao wa jamii haziwezi zikaonekana, wala posti wala picha pengine haziwezi zikaonekana katika mtandao wa kijamii, lakini kupitia tunasemaga kuna shilawadu, zile mashilawadu, imeonekana kwamba Wema Sepetu alionekana akiwa kanisani na pengine akiwa anaombewa, anafanywa maombi. Hiyo ni kutokana na ile imani ambayo alijengewa ndani yake kupitia Jacqueline Wolper, pengine kupata mtoto, naye ilimtia moyo, ilimhamasisha, pengine sasa hivi naye amekuwa mdau wa kufuatilia maombi kama tulivyoona, kwa ajili ya kuweka mambo yake sawa. Najua kwamba naye ana shida ya kupata mtoto, lakini ameamini kwamba akimwamini Mungu, Mungu atamjalia naye ataitwa mama, kwa sababu ni mambo mengi sana yametendeka na miujiza mingi sana imetendeka kwa watu ambao walikuwa na shida kama ya kwake na sasa hivi wamefanikiwa. Kwa hiyo anaamini kwamba naye soon atapata mtoto, na ilionekana kwamba aliochukua picha hizi alichukua kisirisiri na akasema kwamba ilionekana Wema Sepetu anadai kwamba muujiza wake muda wote au unajibiwa, na ameona changes tangia ameanza maombi hayo, ameona changes, vitu ambavyo alikuwa haoni nyuma, lakini sasa hivi anaona changes katika maisha yake kwa ujumla. Kwa hiyo tutarajie kusikia jambo zuri kwa huu mwaka. Huu mwaka utaisha bila yeye Mungu kumtendea muujiza kwa namna moja au nyingine. Kwa hiki ndo kitu ambacho kinaendelea kwa Wema Sepetu. Na pia ilionekana kwamba akishukuru Mungu kwamba ameshatendewa, akifurahi. Ndo mambo ambayo yalitokea kaza wa kaza katika kanisa hilo ambao alikuwa, na ilionekana alisindikizwa na watu katika maombi hayo, na ilionekana pia wakati anaombewa kuna ile mambo ya kulipuka mapepo, nasikia mapepo alikuwa anamsumbua, alipiga maukunga na watu wakawa wanamshika mambo ya hapa na pale. Kwa hiyo pengine huenda vitu kama hivyo ndio vilimsababisha pengine mapepo au nguvu za giza tuseme pengine kufungiwa kizazi chake asiweze kupata mtoto. Lakini kwa sasa hivi imesemekana kwamba anahudhuria maombi yale na maombi yale yanamsaidia. Kwa hiyo suni tarajia kupata habari nzuri kwa wale mashabiki kabisa wa Wema Sepetu kwamba naye ataenda kuitwa mama. Baki baki Motomoto Live TV, kila dakika tutakuwa tunaachilia habari zote zinazohusiana na hizi na zinginezo kama za michezo na mambo mengine kadha wa kadha. Sio Tanzania tu, tutatoka kidogo hata nje ya nchi kujuza habari ambazo zitakuwa zinaendelea, trending stories za hapa na pale. Usisahau kusubscribe, kushare na kulike. Asanteni sana. Asanteni.